Wengine wanaficha giza nyuma ya tabasamu. Mama Sule amebeba mzigo wa dunia, akiamini ujanja ndio
Sule.
Nini?
njia ya kuishi.
Hela ya umwi kwa?
Hela gani?
Buku jelo langu.
Bukujelo gani?
Ilikuwa nyuma ya simu hapa.
Angalia vizuri bwana.
Kwenye cover hapa.
Sasa angalie, sasa simu si ya kwako, si angalie hii.
Hakuna. Ndio maana
Sasa kwani unaniuza mimi?
naomba hela ya unga.
Yaani sikuelewa, kwa maisha hiyo hela nimebeba mimi au?
Naomba hela yangu.
Alafu sister unanipanda kichwani ujue, unanipanda kichwani ujue.
Nyuma ya cover kulikuwa kuna buku jelo humu.
Alafu kweli ya kichwa bogas. Wewe ya kichwa bogas.
Naomba hela yangu.
Kubwa msi hayupo, unajua kaenda wapi?
Naomba hela yangu.
Yaani achia bana. Sister nini kwani? Nini kwenye mifuko yangu? Hii.
Naomba hela.
Fumo umekuwa. Alafu kama umekuwa.
Naomba hela yangu.
Sasa hela yako kwenye mifuko yangu ya nini? Sister nini kwenye mifuko nini?
Humo kwenye mifuko yako kuna hela yangu.
Sasa hela yako mimi kwenye mfuko huu wa bukujelo mfuko.
Unataka wavutie bangi.
Eba alafu sikia.
Wewe usituletee mibangi yako humu ndani.
Sikia. Wewe usinitajie mazingira yangu, usinitajie mazingira yangu mimi, ushaelewa?
Kumbe ananihusu.
Sasa ndo unanitajia.
Hizo bangi za uhusiano na ugali.
Hebu nikaushie bwana. Hebu tulia basi, wewe vipi? Tulia basi steli nini? Nini kwani steli nini? Nini sasa?
Naomba hela yangu.
Asela songalie kwenye simu yako, usisome kwenye simu, angalia kwenye simu humo.
Humu ndani tupo mimi na wewe.
Nabii mkubwa. Sasa usiulizane bi mkubwa mwenzio.
Hawezi akachukua.
Hebu kaulizana bi mkubwa huko bwana, usiniulize mimi.
Wewe hii tabia umezoea.
Yaani mimi unaona maisha mimi mwizi au si?
Naomba hela yangu.
Mimi hebu tulia basi. Sasa nini sisteri nini? Usisteri vipi? Unashikaje hivyo? Mimi unashikaje hivyo? Unashikaje sasa hivi?
Naomba hela yangu.
Hebu acha zako bwana.
Nyie.
Naomba hela yangu.
Nyie mnagombana nini?
Huyu mwanao anazingua bi mkubwa, mwelekeze huyu.
Sule, wewe wa kiume ujue. Jikaze, jishikilie. Jishikilie Sule. Huyu ni mtoto wa kike.
Anazingua bi mkubwa huyu.
Mimi mwenyewe 45 ndakuchenjia tu sasa hivi.
Eh? Kwani shida ni nini hapa? Shida ni nini?
Ukachukua hela yangu.
Mpe mwenzako hela yake.
Sasa bi mkubwa anaona mimi wa bukujelo.
Sule nakujua, mpe hela yake, mpe hela. Mpe hela.
Ah, bi mkubwa mimi sina hela yake bwana. Ah, mimi sina hela yake bi mkubwa huyu.
Sasa nisikilizeni tena, sikilizeni kwa makini. We Sule. Hapa ndo toka asubuhi hamjatia kitu tumboni. Pale jikoni nimebandika chungu. Wewe Sule, katafute nani unga na wewe nenda katafute mboga. Na mimi natoka sasa hivi mnavyoniona hapa nilikuwa natoka. Kila mtu ingieni mtaani tukatafute riziki. Sio biashara kwanza kugombana gombana. Mna nguvu gani nyie kugombana? Eh? Nguvu gani mnayo nyie? Maisha sasa kugombana, mnagombana nini nyie? Kwani nyie mkoje? Eh?
Bi mkubwa unamuona? Unamuona zawazo leta huyu.
Wewe nenda, toka.
Haijaisha hiyo.
Hem, nenda bwana.
Nakwambia mimi mwenyewe 45. Haijaisha hiyo.
Nenda bwana. Abi mkubwa mwanao mwelekeze huyu. Tamzingua huyu.
Wewe nenda bwana.
Huyu mimi nitamzingua huyu.
Ni mitoto hii jamani.
Mimi nitamzingua huyu.
Ah. Nyie Mungu mmeniambia kama
Maisha ni safari ya mafunzo, kila siri na
Hata nimefika nyumbani naona nilivyochoka. Maarifu. Maarifu, shogangu njoo. Kuna donge limenikaa rohoni shogangu. Maarifu.
nyuma ya tabasamu.
Kwani kaenda wapi?
Mama Sule amebeba mzigo wa dunia,
Maarifu. Haya mwanamke kwa kutembea huyu.
akiamini ujanja ndio njia ya
Hebu naje upesi maana leo. Dude leo tutalikata leo. Ninachoka.
ukweli kwenye
Oh. Kaenda wapi Maarifu naye? Afadhali umekuja Maarifu shogangu, nilikuwa nakusubiri.
Bangi tu udugu.
Wewe tu ndo ndugu yangu nikwambia nina nakwambia nimekeleketwa hapa. Tunapata tabu bwana, huyu mwanamke anakera.
Yaani niambie shogangu ya bwage yote.
Shoga yangu nakwambia hivi dude jike limetimuliwa huko mitaani huko.
Acha basi.
Kafukuzwa kama jibwa, mbwa.
Sio dada afai. Afai, afai. Mtoto wa kiume mwizi. Wa kike anajiuza. Mama ndo kabisa kabisa usiseme.
Habari ndio hiyo. Lile dude.
Sasa hii ni hatari.
Natamani hata mwenye nyumba aje aliondoe tu hapa ndani maana ni kero.
Hii hatari mama wangu. Yaani nakwambiaje? Kwa mjumbe tutampeleka shogangu hata usiwaze. Yaani sasa hata ukipika jungu lako kaka hapo nje, ulinde mpaka upeleke ndani.
Iko siku atabeba jungu kabisa, ataondoka chakula kitabebwa hapa ndani ndugu yangu, kwa shida alizonazo yule mama.
Nguo hana.
Mpaka anakera.
Ukienda kwenye chako kaiba. Sasa
Yaani mpaka akitembea harufu yake naisikia mbaya.
ahame shogangu mtaani kwetu ahame.
Wazandiki wakubwa nyie. Eh? Mnakaza kukaa mlangoni kwangu mnanisema nyie mkoje nyie?
Kwani uongo?
Yanawahusu nini? Yanahusu nini?
Yanatuhusu.
Yanahusu nini?
Nini?
Yanahusu nini?
Mwizi mkubwa wewe, mwizi mkubwa wewe, shoga yangu, wewe.
Wewe wewe. Na wewe mama mimi nakuheshimu wewe.
Wewe nini?
Naheshimu juu.
Una hata haya wewe.
Naheshimu nani?
Mwanamke usikae wewe.
Jiheshimu, jiheshimu kwanza wewe.
Yanahusu nini? Yanahusu nini?
Yanahusu nini?
Yanahusu nini?
Na nitahama.
Yanahusu nini? Yanahusu nini?
Lazima uhame.
Kama nyie.
Nitahama.
Kama nyie.
Mwizi wakubwa nyie, vibaka wakubwa nyie.
Ondoke, tumewachoka. Tumewachoka.
Uondoke.
Kwendeni nyie kina nani?
Aibu umefukuzwa mtaa mzima.
Kalaleni huko. Hamnijui vizuri nauliza, hamnijui.
Tunakujua ni kibaka na utahama.
Naomba toka kwangu. Toka kwangu.
Niende wapi hapa kwako mwenyewe?
Toka kwangu.
Utatufanya nini? Utatufanya nini? Njoo uone.
Leo ni wizi, kesho ni machozi.
Mama yako yupo?
Hayupo. Hayupo, unaogopa nini?
Naogopa kwani hamna mtu mwingine huko ndani?
Hayupo. Hayupo.
Naogopa mwenzio.
Acha uoga mama.
Ila sio Mungu mwenzio na njaa.
Una njaa?
Na njaa kweli yani.
Anga kununulie viazi.
Sawa tu chochote lakini mimi na njaa, yani nataka tu kula. Mimi na njaa.
Basi poa, ndio kununulia viazi basi.
Basi sawa.
Sasa pumzika kwanza. Unajua uzuri wako unanipagawisha sana wewe.
Basi twende.
Kuna viazi?
Si nimekwambia na njaa.
Nakwambia tulia, kwani na mimi nitakuwa sasa hivi bado hajapika.
Lakini silali.
Kwani usilale?
Pale nyumbani wale majirani wana midomo wale, wasiponiona watanitangaza. Yaani najua nitagua gazeti huko watanitangaza. Bora hata nichelewe kurudi kuliko kulala nje kabisa.
Hapo utanitea.
Kweli mimi nakwambia, ni hata siku kuja kupita pale nyumbani we wanasema kweli yani.
Kwa hiyo unaondoka?
Ndio, lakini nitachelewa kuondoka.
Sawa, niache.
Sasa bado mpaka nini nimekwambia kwanza na njaa. Jamani baby,
Wewe sasa hivi tunataka kuondoka jamani.
mpaka nini? Kwanza mbona nimesikia kula?
Sio kutakula, umesikia? Umesikia? Sasa unajua nipagawisha wewe, usiniongezee madeko bwana. Unanipagawisha.
Jamani.
Mwenzako nitazidiwa najua.
Usijali bana, mimi nipo kwa ajili yako, sawa eh?
Sawa.
Umesikia bonge bonge wangu eh? Nipo kwa ajili yako.
Mtoto na kila kitu Mungu amejua kukuumba wewe.
Ah, kweli eh?
Nachoka mimi.
Jamani wao, nafurahi kusikia hivyo.
Kupambana, anauza tabasamu kuficha maumivu. Kila usiku anaota maisha mapya, lakini asubuhi huamka kwenye huzuni. Lakini siri hazifichiki milele. Kila kosa lina siku ya kulipwa, mitaa inanena, watu wanaona. Mwisho wa njia upo mbele yao. Shida, shida, maisha yao yamejaa shida. Machozi, maumivu na lawama, kila mmoja akibeba msalaba wake. Shida, shida, moto unawaka ndani ya nyumba. Kweli na uongo wanapigana, nani atasalimika mwisho wa safari? Mama Zuu na Mama Arifa wamechoka kuona maovu yakitawala, kila wakisema kweli hadharani. Vita mpya uzaliwa mtaani, majirani wanatazama kwa mshangao. Familia ikizama kwenye migogoro, lakini kila usiku Mungu huona. Kilichofichwa gizani kitaonekana. Leo ni wizi, kesho ni machozi. Leo ni tamaa, kesho ni majuto. Hakuna anayekimbia hatima yake.
Ah, maisha hatari.
Ah, maisha bi mkubwa haya. Sijui ataisha lini.
Dogo, dogo. Uko mtaani kizaazaa, waweza kumbe kuja nani?
Ya, mimi hamna nilichokuja nacho.
Mimi nina jelo. Labda muulize.
Haya na wewe.
Mimi kama nilivyoondoka ndo nilivyorudi huko tu, mimi nimeenda kula hapa nimerudi. Na naingia zangu ndani kulala.
Unamuelewa?
Huyu mwanao huyu. Wewe mimi mbwa akakwambiaje? Mbona sisi upo hivyo? Wewe mambo ukatafute ulete. Ah, tunakula nini sasa? Tunaangaliana kama zombi hapa, tunakula nini?
Upo sawa kweli wewe shida. Eh? Yaani umetuacha sisi na njaa. Tumetoka wote tukatafute riziki. Wewe unatoka kula unaona bwia, unarudi hapa mkavu. Sisi tukipata huko mtaani tunakula wote. Wewe ukienda unakula peke yako. Huo uchoyo mwanangu.
Unajua hata alikwenda kula, huyu sikenda kula kule bongo ile tufe tufe bufalo ule jaba. Anajiita si jaba yule. Mimi simkubali yule mwanangu, simkubali yule. Sema tu nakustendia sister yangu. Yule ungekuwa sister yangu ingekuwa nakuzimisha wewe.
Wewe mbona siri zako mimi siongei?
Siri gani?
Wewe mbona na mtoto wa kishua anakupa nini yule?
Siri gani?
Wewe una uwezo naye yule.
Mbona matani naye msamehe tu.
Mimi siko kwenye hayo, mimi niko kwenye chakula. Umenielewa?
Mimi naenda zangu kulala, utajua wenyewe.
Upendo utashinda au giza litatawala milele.
Hii, nyie mbona Chuga hajaonekana maskani afu ana wiki mbili?
Atakuwa kadakwa wewe.
Utuone
Kadakwa.
Ana wiki ujue.
Kama wiki mbili hivi hajaonekana mjini hapa maskani.
Ah, sio kweli, inabidi tumtafute.
Tumsikilizieni kidogo, anaweza katimba hapa maskani, unajua.
Wewe mwanangu. Haya, huyu namaliza naye.
Ajabu.
Sasa hivi dada. Naomba simu yangu.
Simu yako?
Naomba simu yangu.
Hii simu ni ya kwangu mimi, sio yako wewe.
Sasa unabisha, naomba simu yangu. Naomba simu yangu, naomba ndala zangu. Sina muda wa kubishana bwana.
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Sasa nyingi hapo, mbona sasa nyingi uchawi nini hapo? Toa simu, toa simu, kwani uelewi?
Unaelekezwa kuelewi.
Bado ndio shangimbi sio.
Oa, mimi najichanganya.
Baridi hapo wenyewe.
Maisha ni safari ya mafunzo. Kila kosa lina siku ya kulipwa, mitaa inanena, watu wanaona, mwisho wa njia upo mbele yao. Shida, shida, maisha yao yamejaa shida, machozi, maumivu na lawama, kila mmoja kibeba msalaba wake. Shida, shida, moto unawaka ndani ya nyumba, kweli na uongo wanapigana, nani atasalimika mwisho wa safari? Mama Zuu na Mama Arifa wamechoka kuona maovu yakitawala, kila wakisema kweli hadharani. Vita mpya uzaliwa mtaani, majirani wanatazama kwa mshangao.